Good morning, good morning. I hope uko salama na kusalimia hata sikuoni na kusalimia mahali popote uko. Uzawahi kuwa na mtu kwa nyumba akuwe bwana yako ama bibi yako, maybe mmekosa kusalimiana kwa nyumba na natoka nje nasalimia jirani. Usawahi kuwa na bibi kama huyo? Okay, that's all about my topic. My topic is salamu ni muhimu na asubuhi. That's why nimeona niwasalimie nyinyi nyote mahali popote muko. Okay. First, I want to brief something here before I start saying what brought me here. Jana asijui watu wanakuanga na akili gani wengine. Jana nilikuwa naongea mambo mengine hapa ya kwamba Director J will give these people their money, will give Mofa his money so that Mofa asikuwe na sera venye akuna aregeshe mtoto. Wengine wameanza kusema sijui nimeogopa, sijui nimesurrender. Sasa ni Mofa ni mtu ya kuogopa bwana. Mimi niogope Mofa? Nikasema tena Mofa naona ameweka yule mtoto mzuri, ame take care of that child, amemweka vizuri. Mtu anasema, "Oh Juang, oh Simeon, umesurrender." Wengine wanafikirianga aje? Mimi ni mtu no retreat, no surrender. I surrender what? I surrender for what? For what, my friends? Mimi na Mofa mnaweza nitipima mimi na Mofa ama unataka tukutane ndio uone ile ma round kick, ma round pole, ma south pole, ma eastern pole venye zitakutana na yani round pole na south pole zitakutana na thunderstorm itatoka na jana atakimbia. Huwezi sema nimeogopa huyo. Mimi nilikuwa nasema mimi si watch blindly na watch venye vitu inaendelea alafu nafanya analysis. Venye nili watch Mofa aliongea jana nikasema si Dr. J pia tu jamaa 30 30K yake. Maana yake pia yako na matumizi. So hiyo ndio kitu bwana anasema nimeogopa Mofa. Nikasema tena mtoto wa Director J amewekwa vizuri na nimependa hiyo venye amewekwa. Sasa hiyo nimeogopa mtu. Tena nikasema these things mbona sielewelewi hapa? Tangu lini ile hospitali ni hospitali gani? Na tangu lini mwenye ako mgonjwa anavaa nguo za daktari? Na tangu lini mwenye ameenda OC amevaa trouser? Amewekewa trouser, amevaa trouser. Mwenye ako OC anavaa trouser. Mwenye ameweka kwa ward anavaa trouser. Omera. Those are the things which are confusing me. Nikasema tena. Nimeona pale Mofa na Miriam pale OC. Dakika kidogo wako msituni. Nikiuliza sasa hiyo nimeshaogopa Mofa. Bwana sasa nyinyi mnakuanga aje swali? Nikajiuliza tena. Hapa Daniel alisema mara wako kwa mganga, mara wako kwa Mungu. Mara Pastor Nancy amesema peleke ng'ombe tisa, ng'ombe sita. Sasa nikajiuliza kwani what is going on here? Mara mtume amewekewa microphone. Wewe tu mtume gani umeshaona amewekewa microphone? Mtume gani? Mtume gani umeshaona amewekewa microphone? Sasa nikuuliza swali kama hiyo, mtu anasema, "Oh, Simeon umeshaogopa Mofa." Mtume anawekewa microphone. Hey. Atenda. Dada 200,000. Tuenda kuvunja vunje. Oh. Ah? Oh, mtakulwa. Mtajifanya hapa mtu anasema mtoe 200,000. Kuna kitu kama hiyo. Hizo ndio vitu zilikuwa nauliza na I was not supporting anyone and I was not going against anyone. Mi si rafiki ya ujambazi. Alafu Mofa sio ugaidi. Mofa is just threatening Director J. Is just threatening him. Anamtishia tu. So give him his money, mambo ishe. Alafu wale wanafanya kazi kila mahali mnafanya kazi. Bosses, you people need to pay your workers money. Whether unalala njaa, whether ulali njaa, whether unapeleka watoto shule, whether upeleke watoto shule. Lazima mulipe wafanyakazi yenu. That's the first priority. Badake kwa sababu kama ungejua hautakuwa na uwezo wa kumlipa, haungetafuta mfanyakazi. So wale wote wako na wafanya kazi, you people need to pay your workers. That's all. Hakuna kitu ingine.
Ukue gaidi, ukue nini, ukue pastor, ukue nini. You people need to pay your workers. Because utamu ya kazi ni pesa. Utamu ya pesa, utamu ya kazi ni pesa. Utamu ya kazi ni pesa. You need to pay them their money. Angejisikilia na nini kama pesa yake ulimpea hiyo 30K yake aungekuwa nayo, angechukua huyu mtoto na angejisikilia na nini? I'm not supporting this guy ya kwamba amefanya decision mbaya, lakini maybe aliona hiyo decision na kwamba amechukua nitampea pesa haraka haraka. So hata kama mtapata mtoto, najua mtampata, lakini pesa yake mpe. Maana yake usipompea, hata umepata mtoto na usipompea, kwa jela atapelekwa jela na atatoka. Na akitoka je, which movement do you think this guy will take if you don't give him his money? Give him his money, mambo iende hivyo. That's all. Otherwise, my good fans, I don't fear anybody. I only fear God and Ujimoto, plus my mom, plus Raila Odinga. Those are the only people I'm fearing. But I don't trust anybody. Even my shadow, I don't trust. Otherwise, let's meet to the next episode for more clarification about this issues. Oh my God.